السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu katika imani, ikiwa tuko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, kiuhakika hii ni neema kubwa sana ambayo kwamba yastahiki kushukuriwa. Ni wingi kati ya watu waliotamani na wao kufunga, ni wingi kati ya watu waliojipanga na wao kufunga, lakini hawakuwafikiwa na kujaliwa na Mola wao kwenye kwao kufunga Ramadhani ya 2024. Na sisi ambao kwamba tumebahatikiwa mpaka siku ya leo kwa wakati huu, basi hatuna budi kurejesha shukurani kwa Mola wetu, kwa sababu pia hatujijui tutafika magharibi au hatufiki magharibi. Licha ya kufika masala ya kesho na kumaliza Ramadhani, laftari ya leo ulioiandaa kwa mikono yako kwa kusema nyumbani kikiani hichi na kile, lakini huweza mwanadamu asifuturu kwa kuwa mambo yako mikononi kwa Allah tabaraka wa taala. Lakini ni wingi kati ya watu waliokuwa tayari na wao kutaka kufunga, lakini hawakuwafikiwa. Angalia mfano tu visa viwili vilivyotokea kwa Ramadhani ni kesho, kwa leo kutokea tokeo na watu kwenye kuifariki dunia. Moja ni kikundi cha alfuqara wal masakin ambacho kwamba kilikuwa Lamu kwa kugawanya chakula kwa mafukara na maskini. Kulikuwako na mzee mmoja akishughulika sana kwenye ugawaji wa chakula, bali aliwahi hata kuhojiwa baadhi ya mambo na ikawa anazungumza, na akatoka na kigunia chake na kipeto chake kwa lugha ya leo, kakipeleka nyumbani akijua ya kwamba sina neno, niko tayari mwezi na uandame kwa kuwa kigunia ninacho, lakini maskini. Pale pale shughuli haijaisha, wale watu waendelea na shughuli, wakawa habari waambiwa yule mzee mliokuwa naye hapa amefariki. Watu wakashtuka, sasa hivi, lakini ni Mola wake ilikuwa ndio amemfariki. Isitoshe, Kisauni Bakarani, siku hiyo hiyo mwanamke mzima kainuka kuanzia asubuhi na shughuli zake na kufanya mambo yake, akatokea scorpion akamdona. Alipomdona taharuki, sitali, sindano, akirejeshwa nyumbani, mguu umezidi kufura. Daktari akipigiwa simu, mleteni, kiasi cha watu kutaka kumuinua kumrejesha hospitali. Inna lillahi wa inna ilaihi. Sasa sisi tuliobahatikiwa na Mola wetu, kwanza yafaa tufahamu ya kwamba tuko kwenye neema ambayo kwamba ni neema kubwa sana, na asili ya neema ni kutaka kushukuriwa, na njia moja kuishukuru neema ni kuifahamu wewe kwamba uko kwenye neema. Angalia, siku moja Nabii Allah Musa alimwambia Allah tabaraka wa taala, ya Rabb, kaifa yastati'u Adam an yuaddiya shukran ma sana'tahu ilayhi, Mola wangu mlezi, huyu Adam vipi ataweza kurejesha shukurani kwako kwa mambo aliyomfanyia? Ni Musa na Mola wake. Akaanza kumhesabia, akamwambia khalaqtahu biyadik wa nafakhta fihi min ruhik wa askantahu jannatak wa amarta almalaikata fasajadu lahu. Mola wangu mlezi, vipi Musa ataweza rejesha, Adam ataweza rejesha shukurani kwako kwa hayo aliyomfanyia? Akamhesabia, akamwambia umemuumba kwa mikono yako, umempuliza kwa roho yako, umemkalisha bustani lako, pepo yako, kisha ukawaamrisha malaika wamsujudie. Vipi ataweza kurejesha shukurani kwa haya yote aliyomfanyia? Mungu akamwambia, ya Musa, alima anna dhalika minni fahamidani alayhi fakana dhalika shukran lima sanatuhu ilayhi. Musa alilifahamu hilo ya kwamba hayo yatoka kwangu mimi, basi ikawa shukurani tosha kunishukuru kufahamu ya kwamba ile ni neema mimi nimempatia. Kwa hivyo neema zastahiki kushukuriwa, na njia moja ni mtu kwenye kuishukuru neema afahamu ya kwamba yeye yuko kwenye neema. Suala liko kwenye, je, tunaofahamu ya kwamba sisi kufikiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani ni neema? Naam, ni neema. Ibn Rajab asema kufikiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani na funga yake, au kufikia mwezi mtukufu wa Ramadhani na funga yake, ni'matun adhimatun ala man aqdarahu Allahu alayhi, yoyote mwenye kuwafikiwa na Mola wake kuufikia mwezi mtukufu wa Ramadhani na funga yake ni neema kubwa sana kwa yule atakayekadiriwa na kuwafikiwa na Mola wake, na hilo likapata ushahidi kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vipi? Kulikuwa na watu watatu. Hawa watu watatu walijitahidi sana na mno kwenda mbio kufanya mambo ya kheri. Wawili kati ya hawa watatu walibahatika, walikufa kwenye uwanja wa vita. Kukaotwa usingizini annahu sabiqan lahuma, kukaja kukaotwa usingizini siku moja, wale wawili waliokufa kwenye uwanja wa vita na yule watatu mata ala firashihi, alikufa juu ya kitanda chake baada ya masiku. Sasa ukaja kukaota ya kwamba huyu aliyokufa kitandani amewashinda kwa ujira wale wawili waliokufa kwenye uwanja wa vita. Jamaa wakashangaa, wakatoka kwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutaka kumwambia, ya Rasulullah, vipi aliyekufa kitandani awashinde kwa ujira wawili waliokufa kwenye uwanja wa vijana? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, msishtuke kwa hilo wala msibabaike kwa hilo. Mtume akawaambia, alaysa salla kadha wa kadha salata wa adraka ramadhana fasamahu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awaambia sasa, je, huyo aliyokufa kitandani hakuswali yeye swala kadhaa baada ya wale wamekufa, na akaidiriki na kuifikia Ramadhani na kuipata Ramadhani, kisha akaifunga? Walladhi nafsi biyadihi inna bainahuma la ab'adu ma baina as-samai wal ardh. Mtume akasema, na hapa kwa yule ambaye kwamba nafsi yangu iko mikononi mwake, kwa umbali wa ujira wa hawa wawili ama gurupu mbili hizi, huyu mmoja umbali wa ujira kuwashinda hawa wawili waliokufa kwenye uwanja wa vita, umbali wao ni wa mbingu na ardhi. Ni kitu gani kilichompandisha daraja huyu aliyokufa kwenye kitanda? Wanazuoni wanasema kwa hadithi hii, kwa kuswali kwake na kufikiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani kwenye kufunga kwake. Sasa sote tujipime na tujiweke kwenye mizani mpaka sasa hivi.
Je, ikiwa tumeafikiwa na Mola wetu kwenye kuifunga, ni yapi yanayostahiki kwenye kufanywa na sisi tuko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani? Kwa sababu Ramadhani, ndugu zangu, ina miko yake, na Ramadhani ina mipaka yake, na Ramadhani ina mipangilio yake. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, man sama ramadhana wa arafa hududahu wa tahaffadha mimma yanbaghi lahu an yatahaffadha kaffara ma qablahu. Na tukisikia maneno ya Mtume kanena, na tukisikia maneno ya kwamba Allah tabaraka wa taala kanena, kama Waislamu tuwe na hamu kutaka kuyapokea na tuwe na hamu kutaka kuyachukua. Lakini tatizo liko kwenye kwa yetu, kwenye kuelezwa ya sheria yetu, hatuna kite na hamu kutaka kuyatukua yanavyostahili kutukuliwa. Sisi ni wale wasemao sami'na wa hum la yasmaun. Sisi husema tumesikia, lakini kiuhakika bado hatujasikia, kwa sababu hatutaki kutukua yale ambayo kwamba tumeletewa na Mola wetu. Lakini angalia hii hadithi, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, yoyote mwenye kufunga Ramadhani na akaijua mipaka yake Ramadhani na akachunga yanayostahiki kuchungwa katika Ramadhani, itakuwa sababu kwake kusamehewa madhambi yake madogo madogo kwa kule kwake kusimama kwenye kuhifadhi na kuichunga Ramadhani. Angalia la Mtume hilo, lakini hatutaki kulichukua. Lakini sasa hivi nenda na mke wako tu hospitali, daktari akwambie, alhamdulillah, mambo mazuri, mama ni mjamzito. Sasa kuna mambo nataka kukwambia ili uwe makini nayo kwa mke wako. Hilo kukwambia hivyo tu, huwa tayari wewe kitu utakisongeza mbele kutaka kumsikia daktari kwa uzuri. Tayari kuyapokea ya daktari kwa kuhifadhi iliyoko tumboni mwa mke wako. Tena daktari akwambia hakikisha sipande pikipiki, hakikisha sipande tuktuku, na hakikisha sibebe vitu vizito. Utamwambia daktari usijali kwa hilo, hapandi kabisa. Tena unaweza kumtilia na muone, hapana. Tayari kuyatukua kwa daktari kutaka kuhifadhi kilichoko kwenye tumbo la mke wako. Lakini ya kuambialo Mola wako na mtume wako na atuambiayo Mola wetu na mtume wetu, hatutaki kuyatukua. Leo saumu zetu hatuzihifadhi, leo saumu zetu hatujali saumu, saumu tumezifanya si lolote si chochote. Angalia hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, angalia kwenye hii hadithi yake nyingine, kwa masala ya funga, kutuonesha sisi pia ni njia moja kwenye watu kuhifadhi saumu zao na watu kuchunga funga zao. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, man lam yada qawla zuri wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, Allah asema, yoyote ambaye kwamba hatoacha kusema uongo na kufanyia kazi uongo, Allah tabaraka wa taala hana haja na mtu huyo kwenye kuacha chakula chake na kinywaji chake. Kwa lugha nyingine, Allah hana haja na saumu yake. Lakini wanazuoni wasema hii hadithi imekuja kwa maana hii, sio maana kwamba ukinena uongo na wewe umefunga ni ruhusa ule. Ni tahadhari ya kuonywa ya kwamba watu wasinene uongo na wao wako kwenye funga ya Ramadhani. Lakini si uongo peke yake, na kila ambalo kwamba halistahiki kufanywa ikiwa watu wako kwenye funga. Lakini twasemaje sisi kwenye kusema uongo Ramadhani? Ramadhani watu wanena uongo, Huweza sasa hivi ukaiangalia saa 11, nyumbani hakuna namna mpaka sasa hivi hakujajulikana kutafuturiwa nini. Ukapiga mahesabu ukanena kuna wholesale ya Mzee Abdalla, wata niende kati ya nyavu pale niangalie nitatoka na nini. Basi ukaenda kwa Mzee Abdalla tena kwa kumwambia uongo maskini, mwambie ya kwamba manake ukiwa na nia ati wala huna nia hiyo ya kwamba tutaona na Masjidi Musa tarawih na kulipa nyumbani hakuna namna, basi nisaidie na vitu tuangalie namna nyumbani. Akakuonea imani akakupa tena, ukwambie hayo wataka nini? Sasa ile hayo wataka nini ikawa tena ni mteremko ushuka, bandali la ungangano, bandali la sima, sukari huniazima, hata ukiwa na pesa hivyo huna. Lakini kwa kuwa ni mteremko sasa ushapata, hushuka nao kwa kutiririka na kwenye moyo kuwa na uyakini ya kwamba huyu licha kunipata tarawehe ya Ramadhani 2024, hata tarawehe ya Ramadhani 2025 haipati. Akija Musa Mzee Abdalla, wewe uko Sakina. Akenda Sakina, wewe uko Musa. Akija Musa, wewe uko Azahari. Akenda Azahari, wewe ukwenda kwingine. Kwa kutafuta Mzee Abdalla mpaka ushukuru ya Mungu mwisho na nisamehe. Lakini umenena uongo kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hili kutufanya sisi Waislamu kutothamini thamani ya funga na kutotambua thamani ya funga. Angalia hata funga, lau ingekuwa tuna thamani nayo tuliowekewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye hizi funga, ingekuwa sisi tufanyia kazi. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, thalathatun la turaddu da'watuhum, watu watatu dua zao haziregeshwi. Wa kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, imamun adilun, kiongozi mwadilifu. Kiongozi mwadilifu dua yake hairejeshwi. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, da'watul madhlumi, dua ya mwenye kudhulumiwa akimuomba Mola wake haina pazia. La tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, as-saimu hina yuftiru, mfungaji pindi anapofungua saumu. Ni mahali ukiomba dua, dua yako ni rahisi kukubaliwa na Mola wako. Lakini kwa kuwa hatutaki kutia akilini haya mambo ya sheria na dini, na saumu zetu hatutaki kuketi nazo vile tulivyoamrishwa kuketi nazo, hata hayo ya Mtume hatuyashiki, ambayo kwamba faida kwetu sisi kwenye funga zetu. Lakini wangapi watiao dua wakati wa kufunguliwa mwadhini? Wachache sana, isipokuwa leo rehemiwa na Mungu. Kwanza hujilika dua wa hao watu wanaoketi nao wakati wa kufungua. Ilinipata kisa hicho, ngoja niwaambie watu wa Musa kama mmekisikia. Nilialikwa futari kufungua mwadhini maskani fulani na vijana. Shekhe, twakualika maskani yetu siku fulani ufungue na sisi, si Ramadhani hii, Ramadhani. Ambia mashaallah, barakallahu fikum, msi wasiwasi, hakuwa pamoja na nini. Basi nikaenda pale, mashaallah, shekhe leo amekuja vitu tele kwa kila aina ya vitu. Basi kukaadhiniwa. Kulipoadhiniwa, anza na kwa tende kufungua mwadhini, kisha nikafungua na kichupa cha mineral water kupiga tamaa la maji kwa kuandama hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kufungua watu waanze na tende, na ukikosa tende basi ni maji. Basi kiasi cha kukifungua kitupa cha mineral water ukifanya hivi kama moja nikiregesha, jamaa kukuta mikono, naambia shaka karibu tena, hakuna kitu mkikaribu ukwaju na cha chini tu. Kitambo kukutana mikono, unaambia shekhe kesho tena. Moyoni nikamwambia miguu mlionivunda uwanjani hamunivundi tena, rafu mlioiona sitaki kuiona tena, kama mambo ni haya siji tena. Kafahamu ya kwamba kuna watu hata wakati wa kufungua saumu dua hawaombi. Zote hizi ndugu zanguni Ni kule kuonesha sisi kutokuwa na hamu na saumu zetu na kutojali saumu zetu na kutothamini saumu zetu na kutoziweka daraja saumu zetu kwenye daraja zinazostahiki kuwekwa. Angalia, kuna Waislamu kati ya mwezi mtukufu wa Ramadhani wao hufanya yasiyostahiki kufanywa. Sasa hivi ndiyo wakati ambao kwamba maskani watu tele kwa kucheza makera na madumna na makarata na. Lakini sio mamboe katika nyakati zote na sio mamboe hususan katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ramadhani ni mwezi wa watu kutenda amali zilizo njema. Angalia wanazuoni wasema, limadha summiya Ramadhana bi Ramadhan, kwa nini Ramadhani iitwe Ramadhani? Qala al-Imam Shaukani, Shaukani asema qila, kumesemwa summiya Ramadhana bi Ramadhana li'annahu yarmidu dhunuba ay yuhrikuha bil a'mali salihah. Asema ya kwamba Ramadhani inaitwa Ramadhani kwa kule kuchoma madhambi na kufinika madhambi na kufuta madhambi tuliyoyafanya kwenye miezi mingine. Mwezi mtukufu wa Ramadhani, shahru taubatin wastighfar. Huu ni mwezi wa watu kutaka toba, na huu ni mwezi wa watu kutaka istighfar, na huu ni mwezi wa watu kurudi kwa Mola wao. Miezi yote ya nyuma wallahi tumefanya mambo kwamba hayastahili kufanywa. Mmoja alia kwa madhambi yake, amwambia mmoja kati ya marafiki zake, sidhani kama Mola wangu atanisamehe. Kwa nini? Kaambia mimi niliyoyafanya ni makubwa sana sana. Yapi? Kamwambia mimi nilikuwa mzinifu kupita kiasi, huku ardhini nimezini mpaka nikaona sasa hakuna tena raha ya kuzini ardhini, huku kwenye nchi kavu, ikawapandisha wanawake juu ya mti nikiwaringua huko hatari. Asema huwapandisha mitini wanawake kule kule, akastarehe na wao kwa zinaa juu ya miti, akawahulia kwa madhambi yake kwa kiasi cha kumkosea Mola wake kufikia mpaka hapo alipofikia kwa kumwasi Mola wake. Lakini ni kwamba lau akitubia vilivyo, Mola wake atamsamehe, kwa sababu faman taba taba Allahu alayhi wataibu min dhambi kaman la dhanba lahu, yoyote atakayetubia Mola wake atamsamehe, na yoyote ambaye kama atatubia kwa madhambi yake ni sawa sawa na mtu ambaye kwamba hana madhambi. Sasa Ramadhani, ndugu zanguni katika imani, ni neema kubwa sana kwetu sisi, na Ramadhani kwetu sisi tuishikeni Ramadhani kwa kutenda amali zilizo njema, na tuishikeni Ramadhani kufahamu ya kwamba hatuna garantii ya kwamba tutafikia Ramadhani itakayokuja, na sisi kufahamu ya kwamba tujisafishe kwa kupitia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nia zetu kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani ziwe ni nia khalisan lillahi. Tuamue kufunga Ramadhani kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man sama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yoyote atakayefunga Ramadhani akiwa na imani ya kwamba ni amri kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, kisha na matarajio ya thawabu juu ya funga yake, atasamehewa madhambi yake madogo madogo yaliyotangulia na yaliyopita. Sasa nia zetu kwa sisi kuithamini Ramadhani na kwa sisi kuijali Ramadhani, nia zetu ziwe njema kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mola wetu angalia nia, na kila kitu mtu hulipwa kwa nia yake. Angalieni, tukimaliza muhadhara wetu wa leo, kulikuwa na sahaba akiitwa Ma'an ibn Yazid. Huyu Ma'an yeye ni sahaba, babake ni sahaba, na babu yake ni sahaba. Sasa huyu Ma'an babake Yazid alikuwa akitoa dinari, alitoa dinari akazipeleka msikitini, akampa mtu msikitini, akamwambia zishike hizi na utakayemuona kati ya mafukara na masikini hizi dinari wapatie. Maana naeleza ya kwamba nikaenda msikitini kwa yule mtu aliyokabidhiwa dinari na babangu, na mimi nikachukua zile dinari kaja nazo mpaka kwa babangu, nikamwonyesha baba, nami nimekwenda msikitini na dinari nimechukua. Sasa maana nasema babangu alikasirika, akanigombeza babangu mpaka mimi fakasantuhu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Alinigombeza babangu mpaka kaenda kashtaki babangu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume aliposikia kesi akatoa hukumu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kunena, laka ma akhadta ya Ma'an wa laka ma nawaita ya Yazid. Ma'an, chako kile ulichokichukua huna makosa kwa hilo, na Yazid, chako kile ulichonuia, hata kama mwanako amechukua, nawe huna makosa pia kwa hilo, ujira wako utaupata vile. Ina maana tuangaliwa nia zetu kwenye mambo tuyatendao, na hususan kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, pindi Mola aliposema katika hadithul Qudsi, as-sawmu li wa ana ajzi bi, saumu ni yangu nami ndo nitakayelipa saumu, kwa kufahamu ya kwamba ni siri na alaka na mafungamano kati ya mja na Mola wake. Sasa nia zetu ziwe nia njema katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu sisi kila tunachokitenda huangaliwa nia zetu. Mwisho kabisa, angalia, kuna hii ndoa kuonesha ya kwamba watu waangaliwa nia zao kwenye kutenda kwao. Kuna ndoa yaitwa ndoa ya muhalili. Ndoa ya muhalili asili yake haikubaliwi na hii ndoa haipiti. Na hili liko na Mtume sallallahu alaihi wasallam hata aliwahi kutoka na maneno kwa kunena, laana Allahu almuhallila walmuhallala lahu, amemlaani Mwenyezi Mungu mwenye kufanya uhalili na mwenye kufanyiwa uhalili. Uhalili ni kule kumwacha mwanamke talaka tatu, kisha ukapangana na mtu ukamwambia muoe, kisha toka mwenyewe nirudi. Kama kijiji fulani lilitokea hilo, mwanamume alikuwa yuko na mke wake, wakateza na talaka mpaka wakazimaliza. Alipomaliza akapanga la muhalili, akamtia muhalili, akamwambia leo muingiza na kuingiza baada al-ishai, baada al-fajri utoke. Yule aliotiwa akamwambia sawa, mmekubali, alfajiri katoka upate kuingia wewe mwenyewe. Ikakubalika hiyo. Jamaa kaketi, alfajiri ilipofika, ila kiangalia saa jua utoka na chuma bado liko ndani. Amesubiri mpaka amechoka, sabri hudud, subra ina mipaka yake. Akasema usu ungwana watamwandame hopo hopo. Basi alikwenda, alipokwenda kagonga dirisha, kugonga dirisha akaanza na kutoka na maneno, si ungwana bwana, si Uislamu, kisha kati na umaskani, si fresh bwana, takuwaje mpaka nje nikufuate mimi natumia gari alfajiri utoke? Basi wenye kutuhadithia wasema alifungua dirisha mwanamke akamwambia yule mtalaka wake, usitusumbue bwana, wenyewe tuendelea na raha zetu. Lakini angalia, kwa kuwa hilo si ruhusa katika sheria, watu wakataka kufunga ndoa ya muhalili, lakini kwa kuwa nia yao ni kumpiga Mungu chenga, Mola kaibadilisha ile ndoa kwa kutaka kuifanya si ndoa yenye kupita na si ndoa yenye kukubalika, kwa kule nia zao ilikuwa si safi kwenye wao kuoana kama anavyotaka Allah tabaraka wa taala. Na kwa yote ndugu zangu katika imani, tutizame nia zetu twazitengeza vipi na tufanyaje, na hususan kwenye saumu zetu za mwezi mtukufu. Tufunge kwa ajili ya Mungu, Tufunge kwa kutarajia thawabu na ujira kwa Mungu. Tukienda kisampuli hiyo, itakuwa tumetambua thamani ya Ramadhani, tumetambua cheo cha Ramadhani, na tukitambua thamani ya Ramadhani na cheo cha Ramadhani, itakuwa sababu ya sisi kupata faida kwa kupitia funga zetu na kwa kupitia saumu zetu. Naomba Allah tabaraka wa taala tuwafikie kila la kheri, naomba Allah tabaraka wa taala tubariki, naomba Allah tabaraka wa taala tupe nyoyo kufahamu yanayostahili kufanywa ili nasi tusimame kufanya. Lakini wingi kati ya watu Ramadhani tumechukulia ni kama ada, lakini kiuhakika Ramadhani si ada, Ramadhani ni ibada. Na siku zote ibada ukiipeleka kwenye ada utaona thamani ya ibada. Ni vizuri ada uipeleke kwenye ibada ili upate thawabu ya ibada kwa kupitia ada yako. Lakini wingi kati ya watu hutukua ibada zao kuzifanya ada, wakakosa thawabu katika ibada zao. Kama Ramadhani. Ramadhani sisi tumechukulia kwamba mwezi wa kula na mwezi wa kunywa, mtu kusanya kila kitu. Wakati wa mchana wewe ukataka kutamani kila kitu. Mimi jana kwa kurengwa kwa sababu kwa kali nilitamani mpaka kunazi, mimi na kunazi wapi na wapi. Lakini kana magharibi kipata pakiti cha kunazi shaka na udhu billahi saumu kwa kali kunazi. Lakini ndivyo wingi kati ya watu hutaka kufikiria ni mwezi wa kula na mwezi wa kunywa, lakini sio hakika. Ndio utaona mtu ataka kufunguliwa mwadhini kakusanya vitu pesa. Na kama una kidishi chako ndiye msimamizi wa kugawa vitu msikitini, ukimpanga na watu wazima wenzake, yeye ukatulika utaka underage ili awacheze rafu wakati wamefungua. Na akipata kijana underage lakini hodari kwa mpira, utaka kumtia ngoto na adhana uadhiniwa sivyo. Lakini yote hayo ni sisi kwenye kufikiria Ramadhani kwamba mwezi wa kula. Asili ya Ramadhani ni mwezi wa ibada. Tusimameni kufanya ibada ili tupate radhi za Mola wetu. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.